Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipoambiwa kuhusu jambo hili la salaf kwamba je, mtu anaweza kujinasibisha na usalaf? Faqala rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf وانتسب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول ذلك منه بالاتفاق، فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا. شيخ الإسلام Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhhabu salaf na kujinasibisha na madhhabu hiyo, bali ni lazima kuikubali manhaji hiyo kwake kwa itifaki ya maulama, kwani madhhabu salaf ni haki. Fa inna madhhab salaf la yakunu illa haqa. Anamalizia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh al-Albani rahimahullah asadu sunna alipoulizwa masalafia, ma hiya salafia, nini usalaf na vipi mtu anajinasibisha na usalaf, ahiya da'watun hizbiyya am taifiyya au madha? Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema kalimatu salaf, lafdhu salaf ma'rufun min nahiyati min lughati al-arab, neno salaf linajulikana katika lugha ya Waarabu, pia linajulikana fi lughati shari, katika lugha ya kisheria. Thumma qala walladhi yahummuna min nahiyati shar'iyya, linalotutilia umuhimu ni kwa upande wa kisheria. Je, neno hili lipo? Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, faqad sahha 'an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qawluhu li bintihi Fatimah radhiyallahu anha fi marad mautihi, faqala sallallahu alayhi wa sallam fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma as-salafu ana laki. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anamwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha katika maradhi ya kufa kwake, anamwambia fattaqillaha wasbiri, mche Allah usubiri, kwani ni'ma salafu ana laki, bora wewe kukutangulia ni mimi kwako wewe, mimi ni salaf kwako na kutangulia wewe utakuja baadaye. Neno amelitamka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halafu akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini kuna watu ambao wanadai ilmu kwamba wao ni maulama, wanadai kwamba wao ni maulama, wanakataza watu kujinasibisha na usalafu. Anasema hawa wanaokataza watu ni sawa na kusema wanamkataza mtu kujinasibisha na Uislamu sahihi waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ni kama anayekataza mtu kusema mimi sitaki kumfuata Mtume wala masahaba, kwani wao walikuwa na uhalisia wa Uislamu. Vipi Muislamu atasema hivyo kwamba hawezi kumfuata Mtume na masahaba wake kwani wao walikuwa na Uislamu halisi? Hakuna Muislamu yoyote anayeweza kusubutu kusema hivyo. Kwa hiyo haiwezekani kumkataza mtu kujinasibisha na salaf, kwa sababu anapojinasibisha na salaf anawafuata as-salafu salih wa ala ra'sihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz bin Baz baqiyatu salaf rahimahullah alipoulizwa kwamba limadha yantasibu al-insan bis-salaf, فكيف يقول الإنسان أنا سلفي أنا أثري؟ فقال الشيخ رحمه الله لا بأس، لا بأس إذا كان هذا القائل صادقا في قوله وعمله أنه يتبع السلف. Si vibaya akiwa mtu huyo ni mkweli katika kuwafuata hao salaf katika maneno yake na vitendo vyake. مثل ما كان السلف يقول فلان سلفي فلان أثري. تزكية لا بد منها، تزكية واجبة. الشيخ بن باز رحمه الله anamaliza jawabu lake.
يقول مثل ما كان يقول السلف: فلان سلفي، فلان أثري. تزكية لا بد منها، تزكية واجبة. Ni tazkia ambayo ni ya lazima mtu kwamba anafuata masahaba radhiyallahu ta'ala alaihim pamoja na Mtume sallallahu sallam, ndio wa mwanzo wao katika salafu. Kwa hiyo neno salafi mtu anaweza kujinasibisha kutokana na maneno haya ya haulai kibaru ulamai umma. Yani.